Hakunaga mtu anayepangwa. Na ndio maana nilikuja na mtoto, kwa sababu anakuambia, wengine wanakuambia mtu anaweza kama amepangwa bwana, labda kuja ufanye 1 2 3.
Mm.
Nadhani mmeona mimi sijapangwa na mtu. Baada ya kupita mbele nimehudumiwa vizuri. Nilipofika mahali hapa nilimwambia mtumishi, alisema mimi hapa ibada yangu ni saa 4. Nikamwambia hapana, mimi nataka niwahi. Akasema naona kama utakaa sana. Nikamwambia hapana, kuna kitu kinanisukuma, naomba nitakapofika kuna jambo nataka niongee na Mungu, na leo leo anitendee.
Mm. Mm.
Akasema tu sawa. Kwa kweli huyu namshukuru sana pastor. Yaani sijui nimzungumzieje. Na wasi jamani, watu wa jiji la Mbeya waje katika kanisa hili hapa.
Mm.
Kweli Mungu yupo, anaonekana, hakuna mtu anayepangwa, na huduma yake hatumii sijui nguvu mpaka jasho na mateke, hapana.
Mm.
Ni anaongea simple tu na ndio inavyokuwa.
Mm.
Yaani hakuna mtu anakusukuma hivi kwa jina la Yesu. Yaani yeye anatamka na vile ukipokea na ukiamini ndivyo inavyokuwa.
Na bila shaka kwenye makanisa watu wengi wamezoea kama ni maombi, wamezoea ni hayo maombi ya heka heka, yani umesukumwa au umevutiwa huku.
Kabisa. Kabisa.
Na vipi wewe, kwa sababu na wewe pia huenda ulitoka huko ukijua kwamba nitakapofika pale bila shaka ni maombi ambayo nitakutana nayo, kwa sababu ni makanisa mengi sana ambayo tukiingia unakutana na maombi ya namna hiyo. Na wewe ulivyofika vipi? Mtazamo wako ulikuwaje kabla hujakutana na mtumishi wa Mungu na baada sasa ya kukuhudumia kwa hiyo namna ya kutokutumia nguvu sana?
Kweli nimeshangaa kwa sababu sijazoea.
Mm.
Kwa mara ya kwanza ndio maana nimemuona huyu pastor huduma yake anavyotoa ni ya tofauti.
Mm.
Yuko vizuri kwa kweli, ana nguvu, Mungu anamtumia na mahali hapa pana Mungu sana.
Mm.
Yaani ndio maana nasema nawasihi hata kwa wanaonitizama YouTube huko. Yaani kweli hapa Mungu yupo. Ndio maana naambia usidharau kitabu ganda la nje.
Mm.
Funua ndio utajua ndani kuna maneno gani kabisa.
Mm.
Kwa mimi namshukuru sana Mungu. Yaani watu tu wapone hivi, lakini mimi namshukuru sana Mungu kwa matendo yake makuu. Naamini zeo nilivyofunguliwa leo, hakika hata familia yangu najua kama kuna magumu walikuwa wanapita, na imani kila kitu kimeisha.
Mm. Mm. Amina.
Yaani namshukuru sana Mungu.
Amen. Na imekuwa hivyo.
Nafurahi sana, yaani nafurahi sana. Yaani natamani hata nilale hapa hapa.
Amen.
Kwa kweli, yaani unaweza kutamani uhamie hapa tu ulalage. Unaamka unaamka tu na maombi, kwa sababu jinsi unavyoamka una maombi, kuna vitu vingine vinazidi kuviona vile ambavyo kwa unazidi kuviona vitu vingi.
Mm.
Mimi namshukuru sana Mungu.
Na Jennifer, matarajio yako kabla hujafika na baada ya kufika ikoje hivyo?
Wakati sijafika na sasa hivi nilipokanyaga mahali hapa, kwa sababu kabla hapo nimwambia pastor, mimi na imani nitakapofika nikikanyaga hapo mahali kuna jambo Mungu atanifanyia kubwa.
Mm. Mm. Mm.
Alisema kweli? Nikasema kweli mimi na imani nitakapokanyaga mahali hapo naamini kuna kitu Mungu atanifanyia tu.
Mm.
Leo ndivyo ninavyonisukuma. Kwa hiyo ndio maana nasema namshukuru Mungu.
Mm.
Kwanza moja, nina amani kubwa sana.
Mm. Mm.
Pili, naona hata kama akili yangu imebadilika.
Mm.
Tatu, nilikuwa nalia sitalia tena. Saizi kama nalia silii kwa uchungu, ni machozi ya furaha.
Mm.
Silii kwa sababu ya uchungu, hapana. Nafurahi sana kufika mahali hapa kuonana na baba. Yaani huduma ya hapa kifupi nimeipenda bure.
Mm.
Nimependa sana, nimekuwa mwepesi.
Mm.
Yaani hata nikitembea najiona mwepesi, niko vizuri.
Mm.
Nashukuru sana.
Na pia leo umekuja ukakutana na neno kubwa kabisa ambalo lilikuwa linasema mipango mikubwa. Na hapo awali ulisema kwamba ulikuwa una biashara kubwa, lakini hiyo biashara ilikufa kwa sababu ya matatizo ya mtoto wako. Na unazungumzia nini kuhusu hili neno ambalo umekutana nalo siku ya leo, ikiwa ni wewe umetoka kwenye uchumi ulioanguka, lakini umekutana na neno linasema tuwe na mipango mikubwa?
Kwanza nasema kwanza asante.
Mm.
Kuanguka kwangu kurudi nyuma, moja, sijakata tamaa.
Mm. Mm.
Pili, namshukuru Mungu sana, sikuwahi laumu katika kuanguka kwangu.
Mm.
Nilijua kabisa Mungu ameruhusu hiki kitu, kuna mahali ananipeleka.
Ukasema ni pito tu.
Ni pito. Na ndio maana lile pito nililopita, wengi waliongea mengi.
Mm. Mm.
Lile pito lilikuwa la kupita kwenye daraja la kuja mahali hapa.
Mm. Mm.
Ingawa kwenye macho ya kawaida ni ngumu kuona.
Ni ngumu kujua pia.
Lilikuwa ni daraja langu la kukanyaga mahali hapa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kuwa mimi ni mzima na mwanangu.
Mm. Mm.
Kama Mungu amepanga kuwa na pesa, na imani nitakuwa nazo.
Mm.
Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwanza kwa hiki alichonipa na Wa mtoto wangu ni utajiri tosha.
Mm.
Hivi vingine vyote anaruhusu tu Mungu vya ziada. Lakini kwa hiki nilicho nacho na cha mwanangu, hakika pesa na wanasema siku zote ni maua. Naamini tu Mungu mwema atanifanyia makubwa zaidi ya haya.
Na tukisoma, tukirudi kwenye maandiko kidogo, kuna neno linasema kwamba utafuteni ufalme wa Mungu na mengine yote mtazidishiwa. Kwa hivyo mimi nafikiri kwa sababu kwanza umesahau mambo yote ambayo yalishatokea hapo awali, umeamua kumtafuta Mungu kwa upya, hayo yote mengine tutazidishiwa. Ina maana hayo yote mengine, madamu umempata Mungu, ina maana hayo yote pia yanakuja. Na anasema kama fedha na dhahabu ni mali ya Mungu na Mungu sisi ni baba yetu, basi tuamini kama ulipoteza, kilichopotea kinaweza kikarudi tena.
Yaani nisiseme wakati uliopita, si kama kitarudi, na imani kimerudi tayari.
Kimerudi. Amen.
Yaani ndo imani yangu ipo hivyo.
Imani yako ni kubwa sana.
Amina.
Ninashukuru sana.
Asante.
Nikupe nafasi pia ya kuambia mawili matatu watazamaji wa MCCTV wanaokufuatilia wakati huu.
Ndio, hamna shida.
Karibu, ongea na watazamaji.
Asante. Napenda kuwasihi Watanzania wenzangu, wanawake wenzangu, vijana, wazee, mama zangu, kuwa Mungu yupo, tumtafute jamani. Kinachojengeka tusisikize maneno ya mtaani. Cha pili, usimpe mtu habari zako anakukatisha tamaa mapema. Mungu wetu ndo kila kitu. Tumlilie Mungu japo anachelewa, hawai. Ila Mungu akisema nyuma geuka ni siku moja. Mungu yupo, kikubwa tu tuna imani. Tusichoke kuja kwenye kusali kwenye makanisa kupata neno lake la maana kanisa ni mafundisho. Mtaani kuna mafundisho mengi, pia katika kanisa ndio kuna mafundisho kuwa na imani zaidi. Tusichoke kuomba, tusichoke kumshukuru Mungu pumzi anazotupa kwa mapito tunayopitia. Hata kama kuna mwanamke mwenzangu anapitia mapito magumu na imani wengine wapo, wasikate tamaa, wamlilie Mungu. Mungu yupo. Na kingine cha kwanza zaidi katika maombi, hata kama unaomba mwanamke mwenzangu, binti mwenzangu, omba cha kwanza imani. Cha kwanza mwambie Mungu naomba imani. Ukimwomba Mungu imani, hata ungepita gumu kiasi gani, Mungu hawezi kukuacha, utaona la kawaida tu. Hata ungesemwa kiasi gani gumu, ukishakuwa na imani, imani ndio kila kitu. Na maombi na kufunga ni dawa zaidi, ni kinga zetu. Na washauri tuwe tuna imani.
Ninakushukuru sana Jennifer na mtazamaji wetu, nafikiri umemsikiliza vizuri Jennifer, amekupa ushauri wa bure kabisa, anakuambia kuwa na imani, na ndio maana hata Yesu aliwaambia wanafunzi wake, right, mngekuwa hata mna imani kama chembe ya haradani, mngeweza kuamuru mlima huu ung'oke na ukatupwe kule, na ikawa hivyo. Kwa hivyo Jennifer ametushauri, amesema kwamba jamani, tuwe na imani, imani inabeba mambo mengi sana. Jennifer, nikushukuru sana kwa kuwa pamoja nami kwenye kipindi chetu hiki,
Asante, nashukuru.
na nikukaribishe tena wakati mwingine. Karibu sana.
Asante, asante sana.
Ninakushukuru sana mpenzi mtazamaji wetu. Hiki ni kipindi cha ushuhuda ambacho nilikuwa naye Jennifer. Amezungumza mengi sana ambayo Mungu amemtendea katika maisha yake. Nafikiri umemsikia wewe uliyetufuatilia kutoka mwanzo, unaweza ukaelewa ni nini ambacho amezungumza. Na nikushukuru sana sana sana. Asante.